Kumbe ule wakati ambapo umefika mwisho, ukijaribu tu kumwamini Mungu, haleluya! Wakati ambapo umefika mwisho, ujaribu tu kumwamini Mungu, chukua hiyo hatua. Najua umechoka, najua umefika mwisho, najua hakuna dalili yoyote ya mvua, najua hakuna dalili yoyote ya baraka, najua hakuna dalili yoyote ya milango kufunguka, hakuna dalili yoyote ya madirisha pia kufunguka, lakini hapo hapo, hebu jaribu kuchukua hiyo hatua, uone kama Bwana hatasimama na wewe. Wewe, Mungu anapenda watu wenye kuchukua hatua. Mungu anapenda watu wasiokata tamaa. Haleluya. Mungu anapenda watu wasiovunjika moyo. Jina la Bwana likapewe sifa. Nataka ujue kwamba katika udhaifu wako Bwana atakutumia na atajitukuza. Katika unyonge wako Bwana atajipatia taifa lenye nguvu. Katika kilio chako Bwana atajipatia mtu mwenye kicheko. Katika huzuni yako Bwana atajipatia mtu mwenye furaha. Katika madhaifu yako, magonjwa yako, Bwana atajipatia taifa kuu la ushindi ambalo litakuwa ni ngome ya wanaoteswa. Katika mapito yako Bwana atajipatia ushuhuda. Katika huzuni yako Bwana atajipea ushuhuda. Katika hofu yako Bwana atajipatia taifa jasiri, atajipatia taifa shujaa. Ndiposa malaika wa Bwana akamtokezea Gideoni na akamwambia, shujaa, usiogope, niko pamoja nawe. Kwa hivyo nataka nimalizie kwa kukuambia kwamba Bwana yuko pamoja nawe, na ukumbuke yeye ni yule yule jana, leo na milele yote, habadiliki na wala hawezi akadanganya, maana yeye si mwanadamu. God bless you. Wache injili hii ikakubariki katika jina la Yesu, na ikikubariki ishe pia na mataifa wakapate kumpa Mungu tukufu.